Naam, mkaribishe sana katika wasaa mzuri wa kipindi cha Ushuhuda. Leo tunaye mgeni hapa studio, mgeni ambaye ana ushuhuda mkubwa tu kuhusiana na mapito yake, jinsi ambavyo aliweza kuteswa na nguvu za giza, lakini kwa sasa anamtumikia Mungu. Lakini kabla ya kumtumikia Mungu kuna mapito mengi ambayo aliweza kuyapitia, na katika siku ya leo utaweza kuyafahamu yote kwa undani zaidi. Nikukaribishe sana sana tuweze kwenda wote hadi pale ambapo nitakuja nikuage. Mgeni wangu amekwisha fika hapa studio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Nzuri tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joseph Matias, lakini jina langu lingine nilokuwa natumia naitwa Abdalla.
Sawa, nikukaribishe ili tuweze kupata ushuhuda wako. Umeshanieleza kwa kifupi hapo, lakini kwa sasa basi tuweze kupata historia yako na jinsi matatizo yalivyoanza na kila kitu ambavyo kiliendelea. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabla sijaanza ushuhuda wangu, nitapenda kumshukuru askofu wangu Samuel Kapela ambaye yupo katika kanisa la Morie Mission Center iliyopo Mwanza Road, na leo nipo studio hapa nikiwezeshwa na jina la Yesu kuweza kushuhudia yale mapito niliyopitia. Kwa kweli ni mapito makubwa, mpenzi msikilizaji. Kwa kweli ninavyoanza mpaka natamani kutoa machozi kwa sababu ni mambo magumu sana ambayo mimi nimeyapitia. Naweza nikasema mimi nimezaliwa katika kijiji cha Kakola, manispaa hii ya Tabora. Kipindi chote nimekaa na mama yangu na familia tu ya upande wa kwa mama. Nimezaliwa mahali pale, nilipofika miaka 10 nikapelekwa shule ya msingi hapo Kakola. Nimezaliwa mwaka 1992. Lakini pale kijijini kwetu kuna bibi ambaye jirani na nyumba tuliyokuwa tukiishi alitokea kunipenda sana yule bibi. Yule bibi alikuwa ananipenda kuliko hata watoto wake aliokuwa anaishi nao. Kuna siku yule bibi aliniambia kwamba mjukuu wangu, naomba unifuatie maji. Nilikuwa nimetoka shule saa 5, nilikuwa la kwanza. Nikamfuatia maji. Nilivyorudi yule bibi akaniambia akachukue chakula ndani. Nikaenda nikachukua, kulikuwa kuna miogo na karanga. Akaniambia njoo hapa nje ukute unakula huku tunaongea. Tulikuwa wawili tu, mimi na yeye yule bibi. Nikakaa kumsikiliza alichokuwa anataka kuniambia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namsikiliza sana na nilikuwa nampenda kuliko hata mama yangu, kwa sababu vitu vingi kwa ananipa, kitaka hela za shule kwa ananipa. Yule bibi alichoanza kuniambia, akaniambia mjukuu wangu, mimi nataka uishi kama mimi ninavyoishi. Akaniambia si unaona mimi kazi kwanza nyingi sifanyi, lakini naishi ninavyotaka. Nikamwambia niishi kama wewe kiaje? Akasema kwanza ukiwa kama mimi hautaonewa mjukuu wangu, kila mara unapigwa, lakini kama ukiwa kama mimi nilivyo huwezi ukaonewa na mtu yoyote. Nikamwambia bibi, inawezekanaje mimi niwe kama wewe? Mbona mimi naona wewe ni mzee tu na sioni kama una maisha kwamba labda unayokuwa labda unaona ni mazuri. Akaona haya unaona mimi kwangu ni mazuri, afu mimi na uwezo mkubwa, mimi ni Mungu. Akaniambia hivyo, mimi ni Mungu na uwezo mkubwa, usinidharau. Nikamwambia wewe ni Mungu? Akasema mimi ni Mungu. Sasa kwa kipindi chote hicho mimi nilikuwa nafundishwa madrasa, yani nilikuwa nasoma chuo. Nilishawahi kufundishwa na mwalimu alikuwa ni mjomba wangu, alishawahi kutufundisha akasema Mungu duniani hayupo, Mungu yuko juu. Sasa alivyoniambia vile yeye ni Mungu nikashtuka, ila akaniambia usishtuke wala usiogope, ila leo mimi nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Nikasema sawa. Tukawa tumeachana na hayo, tukaendelea na kawaida tu story kama zingine. Muda ukawa umeshafika mimi kwenda nyumbani kwa saa 8, nikaenda nikapata chakula, nikarudi tena pale. Nilikuwa nampenda sana yule mzee, muda mwingi nilikuwa napatikana pale. Sasa kwa siku hiyo tumeshinda hiyo siku vizuri, fika usiku tukalala. Sisi kipindi hicho tulikuwa tunalala wengi, afu kulikuwa hamna kitanda. Yaani anatandika mama tu kilago kimoja na nguo pale anaziweka, tunalala. Mtoto wa mjomba, watoto wa bibi, Yani wenye rika letu tulikuwa tunalala kwa pamoja, wanaume, watoto wengi tu, kwa sababu ile familia ilikuwa ni kubwa. Tumelala. Sasa kawaida ya sisi tulikuwa tukiingia mule ndani kulala, mnaanza kwanza utani, mtataniana, mtapigana, mwisho wa muda mnalala, kila mmoja mmoja anatulia analala. Imefika majira ya usiku kabisa. Kwa kipindi kile nilikuwa sijajua ni saa ngapi, ni kwa kweli uwezo huo nilikuwa sina. Ila ulikuwepo ni usiku mwingi, ila siwezi kusema ni saa ngapi, ila ni usiku mkubwa. Nikaona mwanga ghafla. Nimeshtuka sasa usingizini, nakuta mwanga. Taa si tumezimisha, tulikuwa tunatumia koroboi kipindi hicho. Na mama ishatuambia kwamba mkitandika mzimishe taa. Tumeshazimisha, lakini niliona mwanga ambao yani uoni kwamba umetokea sehemu fulani, labda kuna taa, labda tochi, yani ni mweupe tu chumba kizima. Nikajaribu kuamsha, kuna mtoto wa bibi alikuwa mkubwa kidogo, yeye ananizidi, nikawa namuamsha sasa ili anisaidie kwamba kuniambia huu mwanga unakuwaje, lakini sauti niliyokuwa natoa haitoki. Yani nampapasa kwa mikono lakini hawezi kushtuka, amelala usingizi mzito sana. Kwa kweli nikawa na hofu moyoni, nikaanza kulia machozi, lakini sauti haitoki. Baada ya muda kidogo nikaona ufa wa nyumba yetu, hizi pembe hizi za ukuta imeanza kukatika, yani vinaachana kama vile inataka kuanguka, ila kuna ufa unatokea kama mlango. Mimi nikaogopa, lakini kitu cha kwanza kuingia katika ule ufa, kupitia ule ufa, ni mguu ulianza kutangulia. Ule mguu ulikuwa wa ajabu sana. Ule mguu ulikuwa na kucha ndefu, haueleweki, yani ni mrefu afu na kama manyoa manyoa. Ukaingia na wapili, sio kwa kasi, yani kwa kutumia muda mfupi. Yani anaingiza mguu wa kwanza, anatulia kwanza kidogo, afu anakaa kama vile dakika kama 2-3 ndo anaingiza mwingine tena. Akaingiza mguu kwanza ule wa pili, tayari nikaona kiwiliwili kizima. Anatisha sana yule mtu, anatisha, mikono yake ni mirefu, macho makubwa, masikio siyaelewi elewi. Sasa kilichonifanya mimi ni angalie kwa umakini ni ule uoga kwamba hiki ni kitu gani. Kwa kweli kwa kipindi hicho nilikuwa najua hapa leo nakufa, na nilikuwa naogopa sana neno kufa.
Ulikuwa unaota ama ilikuwa ni live kabisa?
Naona hivi nimeshtuka kutoka usingizini, ila kuangalia kwa umakini yule mtu nikawa nimemjua ni yule bibi jirani yetu. Yule bibi akanifanyia kwa ishara tu mkono wa kushoto, ananiita njoo. Mimi nikakataa. Akatoa sauti kidogo, lakini sio sauti kubwa, akaniita njoo. Mimi kwa kweli kwa uoga nikawa nanyenyuka polepole. Akaona kama vile nainuka kwa uoga, akanyosha mkono wake, ule mkono ulikuwa mrefu, akanishika mabegani, nami nikanyenyuka nikamfuata sehemu alipokuwa amesimama. Akaniambia fumba macho, nikafumba macho, tukatoka, ila huku mimi sioni. Kanishika tu hivi ananitoa, tukapitia kwenye ule ufa alipotokea yeye.
Kwani wakati anakuchukua wewe haukupiga kelele ama kukataa usiende? Kwa nini ulikubali kwenda?
Nilikuwa najaribu kupiga kelele, ilishindikana, sikupata msaada wowote, afu sauti yangu ilikuwa haitoki. Nilijaribu sana kulia tena kwa sauti, lakini yani haitoki sauti. Mwisho wa siku niliona tu nifanye nikubali kumfuata anavyotaka yeye. Lengo na mazumuni yani nimfuate ili asinizuru. Nikikataa naona kama naweza nikapata kitu kibaya. Tulipotoka kwenye ule ufa wa nyumba, yule bibi aliniambia nifumbue macho. Nikafumbua macho kuangalia hivi, anarudisha ule ukuta sasa. Kwa sababu leo ndio naweza kuongelea mambo kiundani zaidi na kwa kirefu zaidi, japokuwa sio yote, kwa sababu miaka mingi sana nifanya hizi kazi, miaka 15 sasa. Maana ni muda mrefu na ni kila siku lazima uende kazini. Nilipoona kwamba anarudisha ile nyumba katika hali yake, mimi nilishtuka.
Alipomaliza akaniambia fumba macho, nikafumba macho. Nimekuja kushtuka, tupo sehemu ambayo ingine kabisa sijawahi kufika, ni porini, pametulia. Hamna hata kusikia kwamba kuna miungurumo, simba au wanyama wote, hapana. Kuna kitambaa tumekaa. Yule bibi akaanza kuniambia, umeona kwamba mimi nina uwezo, ndio maana nimekuleta huku, naomba unisikilize. Akaniambia, yani neno nisikilize alikuwa analirudia rudia sana kabla hajaongea chochote. Akaniambia nisikilize, naomba unisikilize na utulie, uwe makini. Nikasema sawa, nakubali tu, ila moyoni mwangu sasa roho yangu yani inauma kwamba mimi sidhani kama nitarudi nyumbani kuwaona tena ndugu zangu, kwa sababu ni mazingira ambayo yani hauwezi kuamini kama nitakuja kuona binadamu tena. Hakuna, mazingira magumu. Kwa hiyo mimi nakubali kila anachosema, mimi nakikubali. Akaniambia nisikilize, nikasema sawa, nakusikiliza. Nilikuwa nimekaa kwa mbali, akanisogeza, nisogelee, unaniogopa nini? Sasa mimi namuogopa jinsi alivyo yeye. Mwenzangu anatisha. Japokuwa kweli nimemjua kwamba ni bibi jirani yetu. Yule mzee alikuwa ni mzee sana, lakini kwa ile hali aliyonipeleka kule alikuwa sio mzee, ni mtu mwenye nguvu tu kabisa. Alivyo ni mtu mwenye nguvu tu. Yule bibi alikuwa anapenda kutembelea fimbo. Tena unaweza ukaonana naye ukamuonea huruma, lakini kwa mazingira aliyonipeleka kule alivyokuwa, alikuwa sio mzee kama ninavyomuonaga. Kwa hiyo niliogopa sana. Alafu niliogopa na ile nguvu aliyokuwa nayo ya ajabu. Yule bibi akaniambia hivi, mimi ndiyo Mungu. Nikashtuka. Lile neno la mchana kalirudia tena. Akaniambia, hii dunia mjukuu wangu, hapo unavyoniona mimi na uwezo kufanya mambo makubwa. Sasa ananipa elimu mimi hainiingii kichwani. Akili yangu ipo nawaza maisha yangu, lakini ninakubali. Akaniambia, wewe ninavyokuwa naongea na wewe naona kama vile haunielewi. Akaniambia nyenyuka. Nikanyenyuka. Tukaenda sasa kwenye shamba la mpunga. Kwa kutumia hiyo miujiza, yani nilinyenyuka, nikaambiwa fumba macho, nikafumba, kuja kufumbua tupo kwenye shamba la mpunga. Yule bibi akaniambia, mimi nakuonyesha uwezo kidogo tu ili ujue kwamba mimi ni Mungu. Mimi nikasema sawa. Yule bibi akanionyesha uwezo jinsi anavyokuwa anahamisha mpunga kutoka shamba hili kwenda jingine. Nilivyoona vile nikaanza moyo wangu kufurahia kwamba kumbe kweli kweli huyu anaweza. Moyo ukaanza kumwamini, lakini bado na uoga.
Alikuwa anahamisha vipi huo mpunga na ilikuwa ni mazingira yapi? Kulikuwa na mwanga mchana kabisa ama ilikuwa giza sana? Palikuwaje huko?
Ilikuwa ni usiku, giza kubwa, alafu alikuwa sio kwamba anaukata na kisu au kitu chochote cha kukatia. Yeye alikuwa na kitu kama vile tuseme ni kitu kidogo sana kwa kishika mkononi kama kifimbo fimbo kifupi, lakini kina vitu fulani vimefungwa fungwa pale. Kwa kipindi hicho nilikuwa sijajua ni kitu gani. Yaani anasonta, yani kama vile kuelekeza tu hivi na kutoa ishara huku anaongea maneno. Basi ule mpunga unaona kabisa unatoka. Unatoka katika ile hali kama vile mpunga unatembea, unaenda kwenye shamba lingine. Afu kule kwenye ile shamba unabaki kidogo. Kwa hiyo ndio maana wakulima unaweza ukakuta mtu unalima shamba kubwa sana, ndugu mtangazaji, lakini mavuno madogo. Wengi sana wakulima wapo wanalima mashamba yao ni makubwa lakini mapato madogo, lakini mtu mwingine anaweza kalima na kupalia asipalilie na mbolea asiwekee na akavuna mavuno mengi. Naam. Lakini sasa tulipotoka hapo tukaenda eneo lingine, akaniambia hapa sasa ndipo napokuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Kulikuwa kuna mbalamwezi, kulikuwa hakuna hata mvua. Ghafla yule bibi akaniambia mimi nitakuonyesha uwezo, mimi nitaleta mvua. Hapo kwa kweli nikawa naona kama vile kitu ambacho sidhani kama ndugu mtangazaji kitawezekana. Hilo sikuamini. Kuleta mvua. Afu kulikuwa jua kali sana kipindi kile, afu wa usiku kulikuwa hamna hata dalili ya mawingu. Kuna mbalamwezi tu ambayo yani kwa kweli inang'aa. Akatoa kitabu kidogo, Yule bibi akaanza kukisoma pale, nikawa namwangalia mikononi kwamba anasoma kitu gani, lakini akaniambia usiniangalie mimi, angalia juu, Yesu nataka mvua. Nikasema ndiyo nataka mvua nione. Sasa angalia wapi? Angalia juu, mvua inatokea juu, mjukuu wangu, sio hapa kwenye mikono yangu. Mimi nataka nikuonyeshe mimi ndio Mungu. Akasoma, akasoma. Sasa siwezi kusema kwamba zilikuwa dakika ngapi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sijui dakika saa. Lakini sasa kwa usiku ule alitumia muda mdogo sana kusoma. Akasoma, akasoma, ghafla nikiwa naangalia juu nikaona wingu limeanza kuwepo, nyota zinaanza kufifia, hazionekani, radi zikaanza. Yaani mtikisiko sasa wa upepo ukaanza kuvuma mkali sana. Yaani nguvu ya ajabu ilikuwepo pale. Ghafla hali ikabadilika, wingu likaanza kutanda juu, nyota na mwezi vikaanza kuwa havionekani, giza nene, upepo mkali, radi zikaanza nzito nzito. Mimi nikaanza tena kuwa na hofu. Ghafla mvua ilinyesha kubwa sana katika eneo tuliko kuwepo pale, ila sisi tulipokuwa tumesimama haikupata, haitukupa, yani haijatunyeshea ile mvua, kwa sababu kuna ukingo ulikuwa umetukinga sisi kama mwamvuli kwa pale. Kwa kweli ilivyokatika nikamwambia kweli wewe ni Mungu. Akaniambia umeniamini? Nikasema kweli. Toka kipindi hicho mimi nikawa najua yeye kweli yeye anaweza. Nikawa siamini kitu chochote, hata ukiniambia kwamba kuna Mungu, ila nilikuwa nikimwangalia sana yule bibi. Mtu anapotaja Mungu basi mimi namuona yule bibi labda ndio Mungu. Kwa uwezo aliokuwa amenionyesha siku hiyo, alinionyesha vitu viwili tu, mpunga kutoa shambani kwenda kwa shamba lingine na kunyesha mvua. Basi mimi nikawa nimemwamini. Siku hiyo akawa amenirudisha nyumbani. Nikafika nyumbani akanilaza kama alivyonikuta, ndivyo alivyonirudisha vile vile. Nikalala. Nilivyoamka asubuhi niko tofauti tofauti. Nimeamka kwanza nina hasira, simtaki mtu yoyote anisemeshe ndugu. Nilivyoamka ilikuwa siku za shule. Kwanza nimeamka saa 4 kwa sababu jana sikulala mapema. Kwenda shuleni nilichapwa sana na mwalimu wangu. Mwalimu nikamwambia, mwalimu unanichapa lakini tutaona. Nikawa nimeanza kuwa jasiri sasa hapo. Roho yangu imeanza kuwa tofauti na ndugu zangu. Alafu nikawa sipendi kukaa na watu. Napenda kukaa peke yangu nao na yule bibi. Sasa nilipotandikwa kwamba nimechelewa shule, ananiambia kwa nini leo umechelewa? Nikamwambia mwalimu, mimi naumwa, ndio maana nimechelewa. Akanichapa kwamba mimi nakuchapa ili kesho uwahi shule, mbona unaonekana wewe hata haumwi? Sasa shule nilikuwa nasoma na jomba zangu kwa nasomea, wakasema kwamba huyu haumwi, huyu amechelewa tu kuamka na sio kawaida yake leo. Lakini mimi pale nilivyochapwa nikachukia sana, sikutaka kukaa darasani, nikarudi nyumbani. Yaani sehemu niliyofikia ya kwanza mimi ni kwa yule bibi. Nikamwambia bibi nimepigwa, nilienda nalia. Nimepigwa. Yule bibi alikuwa anafagia, akaacha ufagio. Nani kakupiga? Kanipiga mwalimu. Yule bibi akaniambia ngoja nifunge mlango nivae ndala mimi twende. Basi yule bibi mwendo wake mdogo mdogo huku tunaenda. Sasa mimi na yale maneno nasema mengine ya uongo. Kanipiga afu kasema kuogopi. Yaani tu namjaza maneno ili apate hasira. Akasema twende mjukuu wangu, hapana kwa kweli. Tulitumia muda mrefu kutembea kwa sababu yeye mwendo wake ulikuwa mdogo mdogo, anatembea ameinama, ameshika fimbo, ni mzee kweli kweli. Tulipofika tukafikia ofisi ya mwalimu mkuu. Akamwambia bwana, mimi nimekuja na shida, mjukuu wangu kapigwa. Kapigwa eh. Basi ngoja tumuite mwalimu wake wa darasa. Akaitwa. Mwalimu huyu hapa, bibi kakusemesha, ana shida na wewe. Bibi, una shida gani? Nipo kwenye kipindi bado. Kwa bado yupo kwenye kipindi darasani. Akasema mimi kilichonileta uniambie kwa nini umempiga mjukuu wangu. Kwanza huyu mbovu kaja anavuja damu mwili mzima. Unaona? Huyu ni mbovu, kimpiga hapa alipo ataugua. Mjukuu wangu kabisa huyu.
Yaani yule bibi sina undugu naye, lakini yeye anawaambia kwamba huyu ni mjukuu wangu kabisa. Mama yake nimemzaa mimi. Na huyu mtoto mimi nimemkuza kwa shida. Ila sijajua umempigia kosa gani. Kachelewa shule. Kama ni mjukuu wako unakaa naye, uwe unamruhusu asubuhi kuja shule. Mwalimu ndo anamwambia yule bibi, awe ananiruhusu mimi nawahi shuleni. Yule bibi akasema kwamba mimi sitaki muwe mnampiga, na kitendo ulichokifanya mwalimu ukifanya kitendo kibaya sana. Ni bora ungenitafuta mimi kuliko kumpiga. Ila kwa sababu umejichukulia majukumu, tutaona. Twende mjukuu wangu. Nikaondoka. Kwa hiyo unaenda naye hutaki hata ingie darasani? Sitaki. Tukaondoka tunarudi. Yule bibi tulipofika nyumbani akaniambia, sasa huyu mwalimu ananitafuta, tutaona. Aliposema vile mimi nikawa nafurahia na nasema kwamba ni afadhali tu amuonyeshe jinsi inavyokuwa. Sasa mimi yule bibi nimeshaanza kumzoea na ndio tumeenda naye siku moja tu. Siku ya pili usiku ulipoingia akaja kunichukulia mule mule ndani na kwa staili ile ile. Tukatoka kama kawaida, ila siku tulio toka ile ya pili hatukuenda kule tulikoenda mara ya kwanza. Tulikoenda ni sehemu ambayo nyingine afu ina watu wengi wengi wa ajabu ajabu. Kulikuwa kuna watu wengi sana, ila wamekaa katika hali ya utulivu, ni kama vile walikuwa na kikao. Yule bibi alipofika sasa, mimi nilishangaa wanampa heshima pale, wanampa heshima. Hajaenda katika umbile la ubibi lingine tu kama lile la mara ya kwanza. Wakampa heshima, akapewa kiti akakaa. Sasa kumbe siku hiyo kulikuwa kuna hoja zinatolewa, yani kero. Kama una kero we mwanachama unasema, kwa sababu wachawi huwezi ukaenda kuroga bila kufikia kwenye kikao kujua kuna kazi hii na hii na hii. Sasa kumbe hiyo siku ndio yule bibi alikuwa anaenda kwenye hicho kikao, yani yupo tayari kikazi. Sasa siku hiyo kikao kimefunguliwa, hoja ya kwanza ilikuwa ya kwangu. Yule bibi akasema, mimi nina hoja, kero yangu kubwa mimi, mwalimu kampiga huyu mjukuu wangu, mimi nataka yule mwalimu ahame shule. Wakasema sawa. Akatoa mwingine tena wa pili, akasema mimi jirani yangu anajenga, anamwaga mchanga na mawe, mimi sitaki ajenge. Yaani hoja ambazo mtangazaji sio kubwa sana kusema labda ni kesi kubwa zinapelekwa, hizi za kawaida tu za mtaani, mtu anakuwa anaona kama kawaida. Kweli akaambiwa kwamba wewe unayetaka kwamba huyu asijenge hatajenga, wewe ambaye mjukuu wako amepigwa tutashughulika na hilo swala. Kila mmoja anatoa hoja zake. Mwingine akasema kwamba mimi nilipanda maua pale nyumbani kwangu, sasa watoto wa jirani wamekuja kuyang'oa, wameenda kupanda kwao. Akamwambia kwa hiyo unatakaje? Mimi nataka tuwape adhabu hiyo nyumba, waihame. Sawa. Hizo hoja zilikuwa tu tatu na zingine zikaendelea, lakini hoja ya kwanza ambayo kuanza kufanyiwa kazi ilikuwa ya kwangu, baada ya kuwa tayari majukumu wameshaanza kupewa sasa. Kwa sababu pale mnaweka hoja zenu afu baadaye zinaanza kushughulikiwa. Sasa imefika muda sasa wa kushughulikia zile hoja. Hoja ya kwanza ilikuwa ya kwangu. Tulitoka hapo, mimi sijui chochote, na wafuata. Wamaliza kikao, kinywaji kikaletwa. Kulikuwa kuna damu tu peke yake. Mimi nikapewa, nikaonja hivi, nikaona kama sio matamu. Nikawa nataka kukataa kumeza, lakini wakaniambia meza. Nilipoonja ya pili nikaona kumbe ni nzuri, nikanywa. Nilivyokunywa nikaona kama vile mwili wangu, yani jinsi damu inavyoshuka tumboni, mwili wangu yani kuna vitu fulani vinatembea. Vinatembea, afu nikapata ujasiri mkubwa tangu nilivyokunywa tu ile damu. Nikapata ujasiri mkubwa, nipo tayari kufanya chochote, japokuwa ni kwa uwezo sina kufanya.
Lakini kuna wewe ulienda kule na ni sehemu ambayo ni ngeni, na kule umekuta watu ni wageni, hawakukushangaa, hawakukuuliza wewe ni nani, uliwezaje kujumuika nao wakati wewe hawakufahamu?
Siku hiyo kwa kweli sikuulizwa kwamba huyu ni nani, naona. Ila siku hiyo walijumuika na mimi, utazani waga nipo siku zote, na wala sikuulizwa. Sasa tulipotoka hapo na wao, mimi nipo tu nyuma na wafuata.
Kuna chombo fulani hivi ambacho sisi siku hiyo tulikitumia, yani ni kisu kirefu mfano wa sime. Kile kisu mnakishika, ile ndio usafiri, ila ukiachia mkononi basi umekwisha, ila kinakata. Ila kisu utakapokishika kwamba kisilegelege mkononi akikukati, ila kisu huwa kinakata kinapokuwa kinalegea kwenye ule mkono. Kwa hiyo inatakiwa ushike ukaze. Ndio mara ya kwanza kuona usafiri wa namna hiyo. Tulikuwa wanne, yule bibi na mimi na watu wawili wakatolewa pale kwenda kufanya ile kazi kule shuleni. Tulivyofika, yule mwalimu tukamkuta amelala usiku. Yule mwalimu akamnyoa nywele zote. Walipomnyoa zile nywele zote akatolewa nje. Yule mwalimu asubuhi ile tunaenda shuleni sasa, kumkuta yule mwalimu yuko nje usiku kalala pale. Yule mwalimu akadai kwamba mimi nataka nihame shule, kitendo nilichofanyiwa sio kizuri. Unaona, baada ya kuwa usiku yametokea hayo. Sasa mimi hilo swala nalijua, nachekea kirohoni tu kwamba wamemkomesha. Hiyo siku ikawa imepita, tukasoma shule, nikarudi. Ila niliporudi sasa, huo usiku wa hiyo siku tena imekuwa ya tatu sasa kwenda mimi kule. Yule bibi akaja kama alivyokuja tena mara ya kwanza, mara ya pili, na hiyo ya tatu alikuja hivyo hivyo. Ndio akanichukua. Tulipoenda ni pale pale pa jana, pale pa mara ya pili. Ndio sasa nikaanza kutambulishwa, huyu ni mjukuu wangu kabisa, na kuanzia hizo siku ambazo nipo naye ni ile ya tatu, huyu muone kama mwenzenu. Nikaanza kuulizwa unaitwa nani? Naitwa fulani, nikataja, nikapewa jina lingine tu la huko, kwani sasa hivi utakuwa unaitwa fulani. Nikasema sawa. Lakini nikaanza kuambiwa haya mambo unayokuwa unayaona yawe huku huku, usije ukamwambia mtu yoyote, utakufa. Nikaambiwa hivyo. Yaani haya mambo unayoyaona yaishie hapa hapa, yani asijue mtu yoyote. Nikasema sawa. Siku hiyo nilikuta kuna sherehe, kuna wapo vijana walikuwa wanaapishwa siku hiyo. Kwa hiyo kulikuwa kumeandaliwa nyama, damu pale, vitu vingi vinafanyika pale, ngoma zinapigwa pale za majini, watu wanacheza. Basi nilivyotambulishwa hivyo nikaambiwa karibu kwenye burudani hapa kuna sherehe kama unavyoona. Nikasema sawa. Sasa mimi sina wenyeji sana, nikawa nilipokaa ni sehemu moja tu, ila vyakula vinanikuta pale. Chakula cha kwanza nilicholetewa mimi ulikuwa mkono wa mtoto mdogo, kiganja na mpaka hapa kwenye sehemu hii ya juu karibu na bega huko, mkono mzima tuseme. Nilivyouma ule mkono niliona sio mtamu. Wakaniambia yani uma huo mkono mpaka yani ule umalize. Yule mtu anayeniambia sio bibi yangu tena, yule ni mtu mwingine tu, ni mtu ambaye anatisha, anatisha kweli kweli. Tunapoongelea kutisha, yani ni kitisho cha hali ya juu. Kuna wapo watu wanatisha, wanaotisha wapo kule duniani, hakuna mtu anayetisha hapa katika hali ya kawaida. Kwanza ndugu mtangazaji, naweza kusema kwamba tunapoongelea kwamba neno uchawi sio jambo la mchezo. Kuna mwingine anapokuwa anasema shetani, anadhani shetani kitu cha mchezo mchezo tu. Shetani ni kitu cha ajabu sana. Endapo ukiona mambo anayofanya shetani, lazima hii dunia utaogopa kuishi kizembe. Siku hiyo kulikuwa kuna burudani, kuna watu wengi sana ambao waliokuwepo pale, vitu vya ajabu vikawa vinafanyika. Ikafika kipindi sasa wakaweka kitu mashindano
Kwani kuna watu ambao walikuwa wanawafahamu uliwaona kule?
kule. Kuna watu nilikuwa nawafahamu wa kijijini pale, wengine walikuwa wanatumika katika sekta zingine za kidini, unaona, lakini walikuwepo pale. Unaona, Walikuwepo watu wengi, watoto wengine niliwakuta kule ambao sijawahi kuwaona kule, niliwakuta, lakini mtaani ni watu ambao wa kawaida tu. Kukawa na sherehe pale, ikafika kipindi sasa wakaanza kuonyeshana uwezo wa kubadilika. Ndipo nilipoona kwamba maajabu, watu wanabadilika. Mtu anabadilika anakuwa nyoka. Katika hali ya michezo tu, mtu anabadilika anapotea, baadaye unamuona. Mimi natazama pale, afu mwanga uliopo kule hauonyeshi kwamba hapa ndio kuna taa, hii ndio taa. Yaani unaonekana tu. Mwezi wenyewe unajulikana kwamba ukiuangalia unauona, lakini ule mwanga tu kwa hatuuoni. Yaani ni mwanga tu ambao yani haujulikani. Ni sehemu ambayo inatisha. Ila ukiingia mule kama ni mwanachama wa kule unaona ni raha, lakini kama ukipelekwa katika hali ya kawaida ukaona kule mambo yanayofanyika, kwanza unaweza ukasema kwamba hapa sina uzima na kufa. Watu wanakatakata nyama, wako bize. Nyama zenyewe ni za watu, sio ng'ombe kule kwamba sherehe ng'ombe, hapana, watu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ndugu mtangazaji, dunia kama dunia unaweza ukaiona kwamba hivi mchana unatembea unaonana na mtu, unaenda sokoni unaona watu wengine wapo sokoni, lakini sio kwamba ni mtu yule anayekuhudumia. Unaweza kukuta ni fisi, chakula kinachopakuliwa kwa kina mantilie, labda mkono. Kwa hiyo mambo ya ajabu sana yanayofanyika. Siku hiyo kulikuwa kuna sherehe, wamaliza hiyo sherehe wakaapishwa wale vijana walikuwa wawili, wakapewa mamlaka sasa ya kufanya, kwa sababu huwezi ukafanya chochote bila kuonana na shetani. Ndio hivyo.
Yaani unaposema shetani unamaanisha nani?
Shetani kwa kule haitwi shetani, ila sisi huku tunaita shetani, kule anaitwa Mungu. Na unamsujudia Mungu yule wa kule kwa kupiga magoti na kuinama, yani ili paji lako la uso liguse chini. Huyo ndiyo Mungu. Na Mungu yule ndiyo anayekuwa anatoa mamlaka. Na huwezi kuanza kazi bila kuonana na yule kwanza mkuu. Ndiye anayetoa mamlaka ya wewe kufanya kazi hii na hii, utapangiwa kufanya kazi.
Na wewe ulikuwa unamuona?
Mimi kwa siku hiyo sikumuona, siku ya hiyo sherehe sikumuona, kwa sababu walisema kwamba watapelekwa sehemu kwenda kuapishwa, lakini mimi sikuenda. Walienda watu wachache kule, wakubwa wanaohusika na ile sherehe. Baada ya muda sherehe ikawa imeisha, nikarudishwa nyumbani. Asubuhi nikaamka nikaendelea na shule kama kawaida. Lakini siku hiyo mimi kule shuleni nilimpiga mtoto wa mtu nikamuumiza, kwa sababu nilianza kuwa na roho ya kigaidi sana. Mtoto nikampiga mwanafunzi mwenzangu akawa anavuja damu. Lakini cha ajabu ile damu mimi nilijikuta tu naenda kama vile kuilamba, yani inatoka mimi nanyonya. Kumbe sijajua, kumbe kuna vitu ndani yangu vinawa vinataka damu. Siku hiyo kwa kweli nilifanya mambo ya ajabu sana shuleni na watu walinishangaa. Lakini muda kidogo nikaanza kulia kile nilichokifanya kwamba sio kizuri. Lakini kwa baadaye kuna roho tu inakuja kwamba wewe bwana usijute, mbona mambo ya kawaida tu. Ile kesi kama imeenda nyumbani kwamba huyu bwana kampiga mtoto wa watu kamuumiza. Basi babangu akasema kwamba hivi, huyu mtoto mimi nitamtibisha, nitampeleka hospitali na atapona. Huyu mwacheni kama alivyo sasa hivi, amebadilika sana. Hiyo siku ikawa imepita, usiku ukaingia sasa. Yule bibi kama kawaida alikuja kwa staili zile zile alizokuwa akija nazo zile siku tatu zilizopita. Nilikopelekwa sasa ni sehemu nyingine tofauti na zile zote nilizokuwa nikienda. Ile sehemu niliyopelekwa mimi tulifikia kwenye maji, kwenye bwawa. Ila sasa lile bwawa yale maji yake ya mule ni ya moto. Tulifika tukatua pale, tulikuwa tumeenda na usafiri mmoja ungo. Ungo huu wa kawaida Ambao mtu anaweza akashika kapitia mchele, lakini ule pia ni usafiri kwa mchawi, tena usafiri mkubwa, ila kwa hali ya kawaida ni mdogo, kwanza hata mtu mmoja enei, lakini ule ungo, yani kuna namna wanazokuwa wanatumia mpaka unakuwa mkubwa, unaweza kubeba watu hata 5,000, watu wengi sana wakakaa mule na mkafika kule mnakokuwa mnaenda. Yule bibi aliponifikisha kwenye yale maji, nikakutana na wazee ambao wana ndevu nyingi sana, wamevaa makanzu na vibagarashia. Wale wazee walikuwa wameketi tu pale juu ya maji, ila hauzami, unakaa juu, lakini ni ya moto yale maji, ni kama vile imechemshwa, lakini ni bwawani, bwawa tu kubwa liko porini katikati. Wameketi pale wale wazee wameinamisha vichwa vyao chini. Yule bibi tulipofika pale, wakainua vichwa vyao, wakamwangalia, wakamsalimia kwa kuinama kutoa heshima kwake. Yule bibi akaanza kunitambulisha, akaniambia, umewaona hawa? Nikasema nimewaona. Hawa ndio watakaokupa mwongozo mzima utakaokuwa ukiutumia katika kazi zote za kichawi. Nikasema sawa. Wakaniangalia, wakamwambia yule bibi, huyu atakuwa mfanyakazi mzuri sana. Tena wakamwambia, yani umefanya vizuri sana kumpata kijana kama huyu, huyu anatufaa. Yule bibi akaniambia, sasa hapa mimi ninakuacha, utabaki na hawa. Mi kwa kweli alivyoniambia hivyo, ananiacha pale, roho yangu kwa kweli ilikuwa inaniuma, kwa sababu wale watu nilijua labda wanaweza kunizuru, kwa sababu sijawahi kuwaona, afu wanatisha, japokuwa wamevaa makanzu na vibagarashia, lakini sikuwaamini. Pale yule bibi akawa ametoweka, akaondoka, akaniacha. Wale wazee walichokifanya, kukatokea na panga moja hivi, wakaniambia, sasa hapa inatakiwa ushike panga hili. Nikailishika. Ndo wanaanza sasa kunikomaza niwe na roho ngumu. Akaletwa mtu katika ulimwengu wa kiroho wa kishetani, ni mtu ambaye ninamjua kabisa, ila nikaambiwa kwamba yule mtu ni mkate na lile panga, ni mtu namjua kabisa. Sasa mimi nikawa namuonea kama huruma, lakini wakaniambia usipomkata wewe, sisi ndio tunakukata, inatakiwa umalize huyu bwana. Nikimwangalia namuonea huruma, ni mtu ambaye anatia huruma. Nikalishika lile panga kwa ujasiri, nikasema kwamba itakavyokuwa ndiyo hivyo. Mimi nikaanza kukata kichwa mpaka akawa ameanguka chini. Sasa alivyoanguka pale chini, hakuna mchanga lakini kuna maji, ila mimi naweza kusema chini kwa sababu tulikuwa tumeketi juu lakini hatuzami. Alivyoanguka pale, ile damu sasa, kumbe mimi ninapokuwa nakata ile damu haimwagiki kwenda sehemu nyingine, kumbe kuna chombo ambacho inafikiepo ile damu, ikawa imekaa kwenye kile chombo. Yule mtu akawa amepoteza maisha, amekufa. Yule mtu wakaniambia nikate kipande cha mwili wake, yani nikate sehemu za ubavu huku nianze kula nyama mbichi. Kwa kweli roho yangu iliniuma, kwa sababu tangu nianze kwenda sijapewa nyama mbichi, nilikuwa nakuta zinapikwa. Sasa siku hiyo napewa mbichi. Alafu siku zote hizo sijawahi kuona mtu wanamkata na muona hivi, niko tunaletewa, sijui wamemkata kwa mazingira gani. Sasa pale nikaambiwa nitumie ile nyama ya yule mtu. Nikakata kidogo, nikauma hivi, nikaona sio nzuri. Yule mzee mmoja akaja akanipiga kofi, sijawahi kuliona. Yaani lile kofi nilipoteza fahamu. Nakuja kuzinduka hivi, nakuta ile kazi ambayo nimepewa bado inanisubiria.
Nikapata ujasiri sasa, nikasema hapana, kwa hapa natakiwa sasa niwe na roho ngumu. Kimoyo moyo tu nasema nitakufa, hawa watu wataniua, wataniua. Nikiangalia yule bibi wa kunisaidia hayupo. Nikabidi sasa nianze kutafuna, kutafuna, kutafuna. Nilipotafuna naona wanapiga makofi hivi. Afu ninapotafuna ile nyama kuna nguvu fulani ambayo mimi kwangu inatembea, inatembea, inatembea mwilini. Yaani naona kama vile napata ujasiri mkubwa. Ghafla nikajiona katika hali yangu ya kawaida ile niliyoenda nayo imebadilika. Kucha zimeanza kurefuka, meno yameanza kuwa marefu. Nikishika hivi hapa mbele ya meno yanaongezeka kuwa marefu. Kucha za mkononi zinakuwa ndefu. Napata ujasiri mkubwa. Wale wazee wakaniambia safi sana, tunatoka hapa tunaenda sehemu moja hivi. Kumbe nipo kwenye mtihani, mimi sikujua. Wale wazee wakanitoa pale, tukaenda sehemu ya kaburini. Ndugu mtangazaji, ni mambo makubwa sana ambayo mimi kule nilienda kufanyiwa. Kufika kule ndo nikamkuta yule bibi na mashehe wengine tena wamevaa makanzu, kofia, vibaragashia, kanzu safi zinang'aa ule usiku. Lakini kule nikawakuta tena wana vijana wawili na wenyewe wapo wameletwa kwenye mtihani kama ule wa kwangu. Tulipofika pale kuna kaburi moja lilikuwepo yani wamemzika yule marehemu muda sio mrefu sana, kama vile siku 3-4, bado jipya kabisa. Wakalifukua lile kaburi. Kulifukua sio kushika koleo au jembe, wao wananyosha kidole, kuna maneno wanaongea ya kichawi yenye nguvu. Ule udongo unatoka wenyewe. Alafu wakishatoa ule udongo, yule aliyezikwa mule alikuwa amezikwa kwenye sanduku, kwa sababu ile kaburi ilikuwa limewekewa msalaba. Sasa ile sanduku likatolewa, likafunguliwa bila kushikwa, yani linafunguliwa katika nguvu za kichawi. Kila sehemu ina nguvu zake, ila uchawi nao una nguvu zake. Lakini pale niliona nguvu zinavyotumika. Sanduku likafunguliwa. Kufunguliwa ile sanduku, yule mtu alikuwa amevalishwa suti, ila amepasuka. Amepasuka, ananuka sana. Alafu kuna maji yamejitenga, yani ule mwili unapopasuka lazima kuna maji yanayotoka katika ule mwili. Yani kama wengine wanasema usaha. Yani vitu vizito vizito vilivyogandamana, kwa sababu mtu anapokuwa anaharibika lazima kuna maji yanavuja. Sasa yale maji, kulikuwa kuna vikombe viwili kavishika shehe vya kahawa hivi vidogo. Wakaniambia hivi, haya maji yanatakiwa uchote vikombe vitatu unywe. Hapo huo mtihani niliona kwangu ni mgumu. Mimi nikawa najirudisha nyuma, niwe wa mwisho. Naogopa kwa sababu ni harufu, afu hairuhusiwi kutema. Uchawi una kazi ngumu sana. Sasa pale akasema shehe mmoja hivi, tunapiga dua alafu tunaingia kwenye kazi. Tukaambia sisi wanafunzi tulikuwa tumesimama pale, nawaambieni atakayeshindwa tunamfukia kama huyu alivyokufa. Sasa na mimi kufa niwe kama yule. Mfano tayari nimeshauona, mtu akifa anaharibika, na mimi nikaharibike kama huyu. Nikasema mimi kwa kweli nitajitahidi, ila nitakuwa wa mwisho. Huu mtihani ni mgumu, yale mavitu sio ya mchezo. Yaani ni kama hivi naongea, mtu anaweza kadhani vitu vya mchezo mchezo, na wala sio kusema kwamba ni kitabu, ni vitu ambavyo nilipitia kabisa, sio hadithi wala sio nini, lakini ni maisha ambayo mimi niliyapitia katika maisha yangu. Nimemtumikia shetani miaka 15 kwa uaminifu kabisa, na sijawahi kupewa adhabu hata siku moja kwamba nimeacha kazi au nimeshindwa kazi. Hapana. Kwa hiyo naeleza vitu ambavyo ni vitu ambavyo nimevifanya mwenyewe. Siku hiyo ilikuwa kwangu ni mtihani, ni sehemu ambayo hakuna msaada. Kila mtu nayemtazama kachukia, kakasirika.
Hayupo katika hali ya kusema kwamba utamuelezea bana, mimi naomba mniondolee huu mtihani, mnipe mtihani mwingine. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Ikasomwa dua, ikaanza kusomwa dua pale, ikasomwa dua. Hivyo maliza kusomwa dua pale, tunaingia kwenye kazi. Mimi natetemeka, vile vitu vinanuka, yule mtu kaishaharibika. Sasa yale maji yaliyojitenga, maana alikuwa kaisha pasuka tumbo, kaisha pasuka mwili, tayari umeshaharibika, basi ananuka kweli kweli. Sasa yale maji maji ndio kunywa. Akatoa kikombe akampa mwenzangu ambaye wale niliowakuta